Wanafiki sana nyinyi.
Sisi tunakupenda bwana, sisi
Kwa nini?
Ha.
Kwa nini?
Amna.
Unakumbuka nini bana ukisikia hii ngoma?
Sina nachokumbuka ndugu yangu.
Ulikuwaga video queen au ukumbuki bana?
Kukumbuka kuhusu video queen?
Ulikuwaga video queen unasumbua sana yani kipindi kile. Mapozi yote. Noma sana.
Ila jamani. Sio mchezo.
Mapozi yote.
Mimi ndo mimi tena.
Unadeka kweli kweli.
South Africa.
South Africa.
tulia. Kwenye ile intro Wolper anakuambia Raji ameshikia ile nani.
Bala.
Oya, oya Unyamwezi.
Ai kia Mungu.
Kwenye video queen vipi? Katokea mtu saizi anataka afanye kazi tena na wewe kama vile ulikuwa unafanya kwa Harmonize nini?
Pesa tunafanya.
Pesa fresh sana. Hasa sasa hivi mbona zile nguo zako kama uzivaivai? Unajua saizi umekuwa mama kabisa. Sikuoni katika ile hali fulani hivi.
Ile ya swaga.
Ya swaga fulani nini na nini.
Muda nao.
Ila mambo yapo kama kawa.
Muda nao. Afu pia ukiwa na pesa nyingi ni shida.
Muda. Ni shida kidogo, najiweka ki classic noma sana.
Unajiweka kidogo kidadadada nini.
Ushai kulipwa pesa shingapi kwenye hizo?
Hapana, sinaga hata mahesabu kwa sababu hata hela hata sikumbuki.
Kwenye ile ulikuwa unafanya bure kabisa nini?
No, wengi walikuwa ni watu ambao ninajuana nao, kwa hiyo mambo ya charges hamna. Kama hapo kwenye hiyo nyimbo kila kitu alikuwa ananunua yeye. Ehe. Kwa nilikuwa na support ugali tena.
Yeah. Ugali, nakumbuka sana.
Unajua?
Hali ya biashara yako ikoje? Miezi
Hali ni mbaya ndugu yangu.
kwa nini?
Sijui.
Wakati ulikuwa unapambana.
Lakini mimi nilikuwa najua kwamba ni kwangu tu, ila watu walivyoanza kupost memes kwamba biashara mbaya, biashara mbaya, kwao nikajipa moyo. Kiukweli biashara iko vibaya sasa hivi.
Okay. Kuigiza kwa unarudi tena unabaki kwenye biashara?
Naigiza.
Unaigiza eh? Mara ya mwisho kuonekana kwenye movie ni kitambo sana.
Yes, lakini niko na hata sasa hivi niko location, kuna kazi nafanya na Devote.
Kuna kazi unafanya.
Yeah.
Yeah. Hivi ni kweli movie za Bongo hapa zina changamoto kwenye kulipa nini?
Wanafaidi watu wachache.
Watu wachache wakina nani?
Zina hela lakini wanafaidi watu wachache.
Wakina nani, maproducer au wale waandaaji ndio wanafaidi?
Yes.
Okay.
Maproducer sio wote wabaya. Wengine wapo wanaolipa vizuri, wanalipa inayokustahili.
Yeah.
Na ukiona mastaa wengi hawafanyi, it's either ni hawachezeshwi au wanakataa kuchezeshwa kwa sababu unakuta amount kulingana na jina lake ni tofauti.
Okay.
Kwa anajikuta tu bora asifanye.
Okay. Tukimwangalia Wolper wa kipindi kile cha kina Kanumba na sasa hivi kwenye movie, ni vitu gani ambavyo unaweza kukaa pale ukacheza sasa hivi ukatisha sana?
Sasa kipindi kile nilikuwa nataka kucheza kuonekana, lakini sasa hivi nataka kucheza kufundisha. Kwa hiyo ni master zaidi.
Na wanaokuja wanaiga nyayo zenu wakina Opa wakina nani, unapo ushauri gani?
Unaelewa? Ushauri ni kuwa na discipline tu. Hakuna ushauri. Kila mtu kwenye game anacheza na bato yake. Wewe unaweza ukawa Wolper, lakini mwingine akaja Wolper zaidi ya Wolper.
Yes.
Yeah, kwa kila mtu anacheza tu na nani yake, yani the way anavyoweza kujibrandi, ajibrandi. Lakini hakunaga ushauri zaidi ya kuwa tu na discipline, hekima, kuheshimu wale waliowakuta, kuheshimu wanaokupa ugali, kwa sababu ile tayari producer akikupa kazi ni amekupa ugali, unatakiwa umheshimu.
Yeah. Yeah.
Sasa maproducer siku hizi wanalalamika, wanasema bwana, watoto siku hizi anaweza kaa location yuko tu busy na simu, a concentrate, mara kanywa pombe, mara kafanya nini, mara kachelewa, mara kaleta ubisho, kaleta uslay queen, you know.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kuwa na discipline, kuheshimu, kuwa na hekima, yani hivyo utafika, kwa sababu hata sisi tumefika, sio kama tunajua sana.
Yeah, bwana.
Sisi tulishikwa na watu ambao tumewakuta kwa sababu ya heshima zetu.
Yeah, okay.
Sawa. Kuna dada mmoja tulikuwa naye ni kama wiki mbili tatu zimepita, ni mwigizaji mmoja mzuri pia, tukataka kufahamu changamoto ambazo anapitia. Akatuambia kwamba moja kati ya changamoto ambayo nimekuwa ikimface na ikiwaface waigizaji wengi ni swala zima la kujikuta wanatakiwa wawe na mahusiano na wale ambao ni wahusika wakuu. Kwa kipindi chenu hizi situation mlikuwa mnakutana nazo pia?
Yes, tunakutana nazo, lakini wengi wa sasa hivi unakuta hawana kipaji bali ni wazuri. Kwa hiyo lazima watumike tu.
Ah.
Lakini kama una kipaji chako umeonekana na producer huyu, utachukuliwa na mwingine, utachukuliwa na mwingine tena. Sasa wewe una kipaji unaniletea uzuri, inakuwaje?
Hapo lazima mambo yaendelee.
Ukilegea chapa ilale.
Kwisha.
Bwana, ndoto yako kwa sasa hivi kwenye biashara na Swala zima la kuigiza ziko vipi yani? Ndoto kwenye biashara una malengo gani na vitu vingine kama hivyo?
Actually ni kwenye swala la kuigiza na ndoto kubwa sana ambayo inahitaji hela nyingi sana kwa sababu vitu nilivyokuwa nimepanga kwenye industry hii kiukweli ni uwekezaji tu. Yaani ningekuwa labda kwa mfano hivi nimeitwa
Ah, uwekezaji. Yeah.
na viongozi wangu nikaambiwa unataka nini ili uikuze nani sanaa yako, ningewaorozeshea, na katika kukuza nafikiri ningeinua watu wengi sana, kwa sababu unajua tuna learn, tunaangalia wenzetu wanafanya nini Nigeria.
Okay.
Unajua sasa hivi unakuta Mnigeria mdada ana TV labda Jacqueline TV, umeelewa, na anapata hela kinoma.
Yeah, kweli. Yeah.
Kumbuka pale kaekeza, afanyi tu kufanya fanya.
Kawekeza, yeah.
Sasa kuwekeza napo kunahitaji hela. Mimi siwezi kwamba ninatoa hela yangu kwenye sabuni na kuja naiweka tena kwenye movie, you know, hivyo.
Okay.
By the way, nilichukua mkopo wa Mama Samia na ndo na Ufaniko location nafanya kazi hiyo sasa hivi.
Ah, okay, umetisha sana.
Yeah.
Mimi napendaga kale unapowaitaga wateja. Hebu jaribisha tuone ile hey, ile iping yako ya kumuita mteja unakuwa noma. Hebu jaribishe kidogo, yaani unakuwa sio wewe.
Sasa si vibe.
Hebu ipige kidogo kama si ndo wateja hivi.
Haki ya Mungu jamani.
Unajua biashara jamani inahitaji mbinu, ila mbinu zako zimezidi. Hebu ipige tone ya biashara.
Unajua wateja lazima uwaelezee kama wana chunusi, wana michirizi, wana weusi. Wewe unaita unapigiwa simu mchana unaogopa kwenda kwa boyfriend kisa weusi. Kwa hiyo lazima uje uosha, uchukue shower gel, uchukue oil, uglow, mambo yawe sawa, ngozi iwe nzuri, nuru. Uende kwa boyfriend mchana, usiogope kila siku unaenda gizani.
Okay. Tukirudi.